300 kwa ajili ya maziko yangu mimi.
Kutana naye Evelyn Luther. Anaendeleza kazi yake ya kawaida katika kijiji cha Mumwita hapa Rongai, kaunti ya Nakuru. Alizaliwa akiwa katika hali nzuri ya kiafya mwaka wa 1988. Alilelewa na akafikia utu uzima, ila mwaka wa 2012 maisha yake yakageuka na kuchukua mkondo tofauti.
Ilianza na kuumwa na kichwa ambayo ilikuwa inaniuma from left side na inaathiri jicho, na ikafika wakati nikaanza kusikia mkono unaganda kama stroke, na ilikuchukua kama 2 weeks hiyo kuganda ika-affect mguu, ikawa siwezi nikatembea. For the first time nilifikiri ni stroke, but within huo mwezi wa 5 ili ni affect mwili wote.
Wiki chache baadaye akawa hana uwezo wa kusimama. Akawa analishwa, anavishwa na kusaidiwa kutembea. Kilichomwongezea machungu zaidi ni mumewe kutoroka na watoto wao watatu kati ya watano. Alikata tamaa ya kuishi na kutamani kufa. Alipelekwa katika hospitali zaidi ya 20, lakini milango ya tumaini ikaonekana kufungwa kabisa.
Nimekuwa Kakamega, nimekuwa Moi Teaching, nimekuwa Nakuru, nimekuwa Kilifi, there is a time nilikuwa Malindi. Maana yake nazitafuta hivyo nikibadilisha nione kama ninaweza pata daktari mwenye atanihudumia kwa ile hospitali ya serikali.
Juzi nilihuzunika kuniambia nimekuja nikuelezee, mi najisikia niuze figo sababu matibabu yangu haiwezi kugharamiwa na pesa ama mtu ama uendelee kunisaidia. Mimi pia mwenyewe ama single parent, niko na watoto wamefanya mitihani za form 4, sijawapeleka hata macollege sababu sina pesa.
Alifanyiwa uchunguzi wa kimatibabu na kupatikana na ugonjwa unaoathiri neva, yani multiple sclerosis. Miaka 7 baadaye amejifunza kutembea kwa kushikilia mkongojo huu.
I remember one day nilikuwa nimewekwa nje kuota jua, kukatokea nyoka. Na ile nyoka inaelekea penye niko. What I did, niliona nikianza kutambaa nitachelewa. Juu nilikuwa natambaa natetema naanguka. Na ile nikianguka naumia, naanza kulia na sahau ilikuwa inafaa nitambae tena. Nililala chini, nilibiringika distance kama ya mita 3.
Sasa Evelyn anaongoza juhudi za kutoa hamasisho, na hapa wito ulitolewa kwa Rais Uhuru Kenyatta kuhusu madaktari wanaotibu ugonjwa huu.
Serikali iingilie kati, waweze kupata wale madaktari wawapeleke katika hospitali ya serikali.
Niombe tu serikali tafadhali isaidie huyu mtoto wa Kenya aweze kupokea matibabu yake.
Inasemekana kuwa Kenya ina madaktari 12 pekee wanaotibu na kutambua ugonjwa wa neva. Gharama ya kutibu ugonjwa huu ni juu mno na huduma za matibabu hupatikana katika hospitali chache nchini. Joan Leting, KTN News, katika eneo la Mumwita, kaunti ya Nakuru.